Baada ya kamati ya hadhi na sheria za wachezaji ambayo iliketi na kutoa maamuzi juu ya sakata la nyota wawili Tuisila Kisinda Rosein pamoja na Joash Onyango kukamilika, hatimaye nyota huyo wa klabu ya soka ya Simba Joash Onyango ametakiwa kurejea kikosini, na baadhi ya taarifa zimeeleza kwamba katika kikosi ambacho kimerejea tayari kambini kwa ajili ya maandalizi ya safari ya kule mkoani Mbeya, Joash Onyango ni miongoni mwa wachezaji ambao wamerejea kikosini. Wakati swala la Tuisila, kama taarifa ilivyoeleza ya kamati, ni kwamba hataruhusiwa kucheza Young Africans mpaka dirisha dogo la usajili ambapo litaweza kufunguliwa. Sasa kurejea kwa Joash Onyango kikosini kumeibua baadhi ya mijadala na maswali kutokana na concept za watu mbalimbali. Ukitizama, kuna baadhi wanaona Simba impokee Joash Onyango arejee kikosini, aendelee na mazoezi, anaweza kuwa ni mbadala muhimu kwa mwalimu Juma Mgunda kuelekea katika michezo ya ligi kuu pamoja na michezo ya kimataifa, kwa sababu ipo nafasi ya Joash kucheza. Anaweza mmoja kati ya wachezaji ambao wanaanza kikosini akapata injury na Joash akawa ni muhimu katika kikosi, au mifumo inaendana na mechi husika inaweza isimfae Inonga Maotara na Joash akapata nafasi ya kucheza kama kawaida. Lakini pia watu wengine wanaona kiprofessional Simba wanatakiwa wampige bench Joash Onyango, kwa sababu kama amepigwa benchi mechi kadhaa tu za mwanzo wa msimu, hazijafika hata mechi 10, amedai kuondoka. Je, vipi loyalty ya mchezaji kwa klabu iko vipi? Kwa sababu mechi 2-3 tu umepigwa benchi, umeenda paka kwenye shirikisho unataka kuondoka, na imeonyesha jinsi gani ambavyo hayuko loyal kwenye club. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi ambao wamekaa benchi all over again, kina Beno Kakolanya, kina Kennedy Wilson Juma wamekaa benchi, unakuta kwenye msimu wanacheza mechi 3 au mechi 4, lakini bado wameendelea kuwepo pale klabu ambapo inawahitaji, wanahudhuria mazoezini vizuri, wanaheshimu viongozi, wanaheshimu makocha na hawajawahi kudemand kuondoka. Lakini huyu ni professional player, amepigwa bench mechi 2-3, ametaka kuondoka. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki wengine kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakisema kwamba Simba impige bench Joash Onyango na asiwe kwenye mipango ya timu mpaka pale dirisha litakapofunguliwa, wafikie makubaliano yeye na uongozi, basi waweze kumruhusu aondoke, kwa sababu kama mchezaji hawezi kuipambania nembo ya club, basi ni hana umuhimu kwenye kikosi. Hayo ni baadhi tu ya maoni ya watu ambao wamekuwa wakiyatoa katika social media na kutokana na swala hili la Joash Onyango Achieng. Nafikiri na wewe una ya kwako ambayo ningependa kuyaona hapo chini kwenye comment section. Unieleze wewe umelichukuliaje swala hili la Joash. Je, unafikiri ni muda sahihi wa Joash kurudishwa kikosini na kaendelea kuitumikia timu, au timu kupitia viongozi wa benchi la ufundi wasimpe nafasi kutokana na hii tabia ambayo ameionyesha hivi karibuni?
Hatujamaliza. Mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu,